They'll sneak up and get you.
Wale watakunyemelea, watakukamata.
But he said, think about this verse.
Hebu fikiria juu ya huo mstari, akamwambia.
If the enemy roars trying to devour you,
Kama adui yupo anazungazunga akitaka kukunasa,
the roar is his power. It's to make you afraid.
ile nguvu, ile kunguruma kwa nguvu yake ili kufanya tu uogope.
Usiogope, amini tu. And so if I'm not afraid of the enemy,
Kwa hiyo ukiwa huogopi adui,
because I know he is defeated, Jesus Christ is with me.
kwa sababu najua ameshindwa, Yesu Kristo yuko pamoja nami, sihitaji kuogopa.
I don't have to be afraid. Even if there's a storm around me, Jesus is not asleep.
Hata kama kuna dhoruba inanizunguka, Yesu hajalala, ameinuka
He is risen from the grave. The Bible says he's praying for us right now.
Inasema natuombea hivi sasa
We can know that he cares for us.
hata wala anajali kila
He has all power.
ana nguvu zote.
He is completely faithful.
Yeye ni mwaminifu siku zote, yeye ndiye anaweza siku zote,
He's completely able. And he's right here with us.
na yuko hapa na sisi leo.
It was in that time in Tanzania
Kuna wakati mmoja pia nilikuwa Tanzania,
when the Lord completely affirmed, yes, I want you to be a pastor.
wakati ambapo Mungu pia nilipokuwa namwambia kwamba ndio Baba, nataka niwe mchungaji,
And I want to take your love for medical work
nataka nitakupa upendo wako uende katika vituo vya
and your love for the African people
na upendo wako juu ya Waafrika
and you being a pastor,
na wewe uwe mchungaji wao, na nitayaungamanisha yote pamoja.
and I'll combine it all together. And that's why I'm here today.
Na ndio maana niko hapa.
Amen. God is faithful, even when you don't understand.
Mungu ni mwaminifu,
Even when you don't understand,
hata kama wewe huelewi, bado yuko pamoja na wewe.
He is with you. Amen. I want to pray this blessing over you.
Nataka niombe hii baraka kwako.
Let's pray. Father God, you are forever faithful.
Baba Mungu, wewe ni mwaminifu wa milele,
You are completely able.
wewe unaweza daima,
You are always with us.
wewe uko pamoja nasi siku zote.
You have a plan to get us to the other side.
Mipango ya kutuvusha ng'ambo,
We can trust that you will keep your promises.
tunakuamini kwamba utaitimiza ahadi zako.
Help us to never be afraid, but to always have faith.
Tusaidie Baba, tusiogope, ila siku zote tuwe na imani.
Thank you for teaching me about faith from your people here.
Asante kwa kunifundisha juu ya imani kwa watu hawa.
Thank you for the time we've been able to share together in your spirit.
Asante kwa wakati ambao tumeweza kushirikishana neno lako katika Roho.
I pray as you send us back to America
Ninaomba Baba, unapoturudisha tena Marekani,
that our hearts will stay united.
mioyo yao ikabaki ikiwa imeshikamana,
United in a passion for you and a love for each other.
shikamane kwa upendo na upendo wako na upendo baina yao pamoja.
You are teaching me through your people here
Umenifundisha kupitia watu hawa wako Bwana,
what the Apostle Paul said when he meant what he said.
kama Mtume Paulo alivyosema ulipokutana naye.
I thank God every time I remember of you.
Namshukuru Mungu napokumbuka juu yako.
I thank God for the partnership in the gospel.
Namshukuru Mungu kwa ushirika huu